Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yeah, asante kwa kuendelea kutufuatilia Nipe Tano. Tunashukuru sana kwa wale ambao wanatufuatilia. Kuna namba yetu kwenye screen inaonekana hapa, lakini kwa wale ambao wanasikiza radio moja kwa moja ni 0736260270. Huwa tunaruhusu vile vile simu na leo ikiwezekana hata hao wasikilizaji watauliza hata swali moja mbili hivi, swali moja ama maswali mawili kwa wageni ambao tuko nao, na wageni ambao umeona hapo wanasema rangi ya mtume umejaliwa jaliwa. Karibuni sana,
Asante.
Asante sana.
mko vizuri?
Nashukuru.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam.
Hawa ni kutoka taasisi ya Happy Hands, tutaifahamu zaidi kiundani, lakini kubwa zaidi wameandaa show ambayo kiasi ambacho atakipata atakirudisha kwa jamii. Maher Zain anashuka hapa Bongo, fikiri itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Sawa sawa, Pia tutazungumza haya hilo la show, lakini na shughuli zao ambazo na wanazifanya kwa jamii, ikiwa ni taasisi ya Happy Hands.
Asante.
Kwa nyinyi mnazifahamu nyimbo za Maher Zain kadha kadha, kama nyimbo gani?
Ndio.
Ramadhan,
Ramadhan, inshallah, inshallah na zingine.
inshallah.
Yeah, na zinginezo.
Kwa nini mmemchagua Maher Zain kufanya naye kazi kwanza?
Maher Zain,
Nikutambulishe kwanza. Wewe unaitwa Yusuf.
mi naitwa Yusra Al-Nahdi.
Ambaye ni msaidizi
Mi ni msaidizi wa Chairlady, yani Happy Hands.
ya cheerleader, ambaye CEO wa Happy Hands, ambaye unaitwa nani?
Ndio. Zainab Bunamei.
Zainab Bunamei. Wewe ni Yusra, huyu ni Zainab.
Yeah.
Ehe, twende pale. Kwa nini imekuwa ni Maher Zain?
Maher Zain kama tunavyojua ni kipenzi cha wote, na nyimbo zake hazibase sehemu moja, zina watoto wadogo, wakubwa, watu wazima, wote, yani ni mpenzi wa wote. So maanake hajabase yani generation moja, mfano watu wazima tu au watoto tu. Kwa hiyo na hii sisi ni Happy Hands, ni kikundi cha kuleta furaha huku tunasaidia. Kwa hiyo tumeamua tusaidie huku tunaburudisha Tanzania.
Happy Hands, mikono ya furaha.
Mikono ya furaha
Kwa hiyo mmeamua kuleta burudani pia ili watu wafurahie zaidi.
kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hakutakuwepo na msanii mwingine ambaye atasindikiza, ni yeye tu mwanzo mwisho, yani hakuna longolongo, nasema hiyo
Yes. Surprise iko, lakini main ni Maher Zain peke yake ndio.
ni yeye. Na kutakuwa ni show ndefu ama ni show dakika 2-3?
No, ndefu.
Ndefu.
Yes.
Ni lini hasa show yenyewe?
Tarehe 12 mwezi wa Machi 2022, yes.
March, ambayo itakuwa ni siku gani?
Siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi. Show inaanza saa ngapi?
Saa 1 usiku.
Mpaka mida mibovu wanasema.
Tunajitahidi kwa sababu kama tulivyosema ni ya vijana na wazee na family, so tunajaribu tumalize mapema ili watu waondoke mapema. So by saa 4 saa 5 tukashamaliza.
Hapana, hiyo itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu mtu kama huyo akija, yeye mwenyewe anategemewa kupanda saa 6 usiku huko ama saa 8.
Yeah.
Lakini nyinyi mnaenda by saa 4, 5, 6 mzigo umeisha.
Saa 6 mbali, saa 4 5 mwisho.
Kwa hiyo kuanzia saa 12 mpaka saa 4 hiyo.
Ndio.
Bana, mmeona sasa ndugu zangu, mambo kutegea tegea mambo hapo kusema naenda baadaye itakula kwako. Haikuwa ngumu sana kumshawishi nyinyi kumleta hapa Tanzania kufanya naye kazi.
Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu sisi tangu mwaka 2012 tulikuwa tuna wazo hilo la kumleta hapa, tukawasiliana nao, lakini kidogo kawa communication ngumu na pia uaminifu ulikuwa sio sana, wala hawajaamini, hawajafikiria kama kuja Afrika na nini. Lakini kwa bahati nzuri tumejuana na balozi wa Uturuki ambaye yuko hapa sasa hivi nchini, Dr. Mehmet. Yeye pia
Mehmed, ile jina la pili linachanganya changanya gulgul.
Gul
Gullu
Olo. Yes, sasa tuko naye karibu zaidi na anatusaidia sana as Happy Hands. Tukampa idea hiyo, maanake tukamwambia tunataka kumleta Maher Zain, akasema ya mimi ni rafiki yake, najua naye kwa ukaribu na watu wake nawajua. Akasema mimi nitawasaidia. Subhanallah, alipoongea naye akamwambia kuna Happy Hands wanataka kuja Tanzania na nini, kwa heshima ya balozi pia, na akaona mara pili nadhani hii, so amekubali, na ndo tunawasiliana nao Maher Zain, lakini kwa kupitia balozi wa Uturuki.
Sasa mtakuwa mmempa mpunga mrefu sana. Hiyo kwanza ni mara kwanza Afrika bila shaka kuja kuperform Afrika.
Africa, yes. East Africa.
East Africa, sehemu
East Africa,
Yeah, alishawahi kwenda nini South
nyingine Afrika shakuja.
South Africa.
Africa, yes. Na kuna nyimbo yake moja maarufu ambayo watu wengi wanaijua, lakini kama ni East Africa ni mara ya kwanza.
Okay. Mara kwanza. Kwa hiyo kuna tegemewa hapo ugeni, hususan watu wa Mombasa hivi Kenya watashuka hapa.
Tunapata simu sana Mombasa, Uganda, Nigeria. So tunawakaribisha inshallah.
Watu watakuja hivi. Sasa hapo Maher, yule msanii mkubwa duniani, ndio mmemwaga fedha za kutosha sana mpaka kumshawishi, ama yeye mwenyewe tu amesema ngoja na mimi nije kusaidia jamii huko Afrika huko?
Yeah, yuko anachangia naye kidogo, lakini pia
Kazi.
Dola ngapi mmempa?
yeah.
Siri yenu hiyo. Sawa sawa. Hongereni sana kwa hilo ambalo mmefanya.
Asante sana.
Hem, tuambie kile ambacho mmekipata, mtakachokipata mnasema mnakirudisha kwa jamii. Mnarudishaje kwa jamii?
Tunasaidia taasisi moja ambayo inaitwa VIMDAT, ni Visually Impaired Muslim Development Association of Tanzania. Ni taasisi ya wenye ulemavu wasioona. Tuko nao karibu na tushawahi kuwapelekea misaada kama mara mbili, lakini kila mara pia huwa wanatulalamikia, wanahitaji. Sasa tukaona kila mara kitu kidogo kidogo tuwasaidie, ndio ikatuja hii wazo la kuwaburudisha Watanzania na pia kuwasaidia wenzetu. So event hii tukaifanya, ile income tutakayopata kutoka sponsors na kutoka kuuza ticket, tutasaidia taasisi hiyo kwa kuwapatia mabasi ya usafiri, kwa sababu yani wanaweza kuitumia pia kupatia income yao kuendeleza taasisi yao, huku at the same time weekends ndio wanapokwenda kusoma itawasaidia wao usafiri, kuwachukua wale walemavu sehemu mbalimbali kuwapelekea hiyo taasisi yao.
Hiyo taasisi na walemavu ambao hawaoni, ambao inawasomesha au wao ndio wameanzisha taasisi yao?
Ndio. Yes. Hapana, inawasomesha na zaidi ni ndio maana wakaita ni Muslim Development Association. Wanasomesha Quran. Ni taasisi ya kwanza pekee Tanzania inasomesha elimu zingine, wanafungua karibuni kama skuli, lakini kusomesha Quran. So
Kwa nini mmeguswa sana hilo?
kwa sababu kwanza yani hapa sana watu wanasaidia mayatima, wajane, lakini special needs ambao watu wenye mahitaji maalum kidogo hapa kuna, yes.
Wengineo kwenye kundi hilo la watu wasioona pia.
Wale, na hasa watu wasioona tumeenda kama sehemu mbili tatu, tumeona wanavyopata tabu, na especially sisi katika dini yetu, yani hawezi kusoma Qur'ani au nini, lakini hawa watu wapo ambao wanajitahidi, tukaona bora tuwasaidie katika kitengo hicho.
Sawa, turudi kidogo kwenye Happy Hands. Shughuli zenu kabisa jumla ni nini mnazozifanya?
Sisi tunawasaidia watu wazima.
Yaani taasisi ni kwa ajili ya kutoa msaada?
Yeah, yes.
Yes, kutoa msaada. Ni non-profit organization. Ni ya kutolea msaada aina sehemu zozote yani. Tukiona sehemu inahitajika msaada na tunajitahidi kama tunaweza kusaidia, tunasaidia. Na au tukisikia habari, mfano tulisaidia Palestine mwaka jana, kwa sababu Palestine, yes.
Palestine?
Palestine, nchi ya Palestine.
Nchi ya Palestine, mnatamka Palestine?
Yeah.
Si watu tunapiga Kiarabu.
Kwa Kiarabu ni Palestine, lakini Palestine
Palestine.
Watu wanajua Palestine, mkanivuruga kidogo hapa Palestine.
Palestine.
Kwa hiyo umesikia ndugu zangu, Kiarabu ni Palestine. Kuna faida kubwa sana kufuatilia hii show ya Nipe Tano. Kwa hiyo usichukulie poa. Palestine mnisaidia vipi nyinyi?
Sasa kwa sababu ni awareness tulifanya na fundraising. Watu sana, yani jamii ilikuwa haijui nini inatokea huko Palestine. Kwa hiyo tukaona bora tutoe elimu na huku tutawasaidia watu wa kule ili tuwa support spiritually. Tuwe nao kwa roho, sababu hatuwezi kuwa nao tukapigana nao na shi. Kwa hiyo tuko nao kwa roho. Kwa hiyo tunafanya vitu vina attach jamii kusaidia.
Walikuwa na shida gani Palestine? Mimi mwenyewe sasa nipige Uarabu hiyo Palestine, walikuwa na shida gani Palestine?
Wako kwenye vita toka 1940.
Okay. Lakini hapa nyumbani mlifanya tukio kuhusiana na hiyo. Niliona picha sema hii
Yes.
Ndio.
nilichukua lakini kwa black and white, sijachukua ile ya color yenu, lakini kulikuwa na bendera ya
Hapa tulifanya.
Palestine.
Palestine. Nyinyi ndio mmebeba Palestine. Nasema hii ni Palestine ama ni bongo hapa?
Ni Bongo Karimjee.
Ni Bongo hapa Karimjee Hall.
Ehe. Kwa hiyo mkafanya hiyo, mlifanya nini siku hiyo hapa?
Ndio kama nilivyosema tulitoa awareness, yani elimu kwa watu kwamba nini inatokea Palestine na vipi tutaweza kuwa nao. Watu wengi wakasema sisi tutawasaidia vipi sasa watu wenyewe wako sehemu mbali na sisi mbali. Lakini kuwa nao bega kwa bega in social media ilisaidia sana kuwaelimisha watu kwamba wao wanaumia zaidi. Yeah.
Na kuwaonyesha kwamba pia kuna wenzenu Tanzania ambao wako na nyinyi wanawasaidia.
Ujumbe ulifika kwao.
Yes.
Yes.
Na nyinyi
Tulikuwa tuko nao live.
Okay.
Yes.
Ah, mnaunganisha live eh?
Yes.
Na nyinyi ni wa Palestine ama nyinyi ni wa Tanzania?
Hapana. Sisi ni Watanzania.
Sijui kama nyinyi ni wa Palestine hapa.
Sisi ni Watanzania.
Tunazungumza na Palestine. Kwa hiyo ni taasisi kwa ajili ya kusaidia jamii.
Yes.
Jamii, yes. Na hapa pia sio ni kama alivyosema Yusra, kuna taasisi ambayo vizee ambayo inaendeshwa wazee, ambayo inaendeshwa na Tushikamane Foundation, na tunasaidia pia kama tushawahi kufanya pia kutoa msaada hospitali SMV kwa ajili ya leba, yani leba vitu vya mama na watoto.
Ya wazee. Uzazi.
Yes, tumefungua leba nzima na vifaa vya theater, na pia tumesaidia, tumefanya walk kwa ajili ya Yemen, matembezi pia kwa support World Bank.
Matembezi. Okay. Kwa hiyo pia mnaguswa na vikwazo nini na changamoto ambazo zinagusa watu wa mataifa mengine.
Yes.
Ndio.
Na pia wakati wa COVID tuliwasaidia pia hospitali ya Amana kuwapa vifaa madaktari.
COVID ilivyokuwa imepamba moto.
Mwaka 2020 tukawasaidia, tukawapa vifaa madaktari Amana Hospital pale kwa Mheshimiwa Sophia Mjema, yeye ndio mkuu wa wilaya.
Safi sana, mliwagusa sasa madaktari ambao wanatoa huduma wao.
Yes. Ndio. Naam.
Uhai wenu ukoje kwenye hiyo Happy Hands? Mpo kwa muda gani yani na ofisi zenu ziko wapi?
Tuko tangu 2017.
Tangu 2017.
Yes, ofisi yetu mwanzo ilikuwa Upanga, lakini sasa tuko Masaki.
Mpo Masaki. Sasa mnaona mmetoka Upanga mmeenda Masaki. Nyinyi inaonekana ni wakishua sana nyinyi. Eh? Na mlichokipanga wakati mnaanzisha taasisi hiyo mpaka sasa hivi kimefanikiwa kwa kiasi gani?
Kuanzisha hichi kitaasisi tuliambiwa ni kama assignment kwanza.
Ilikuwaje cement darasani ama wapi?
Darasani walikuja walimu kutoka Egypt kuja kutufundisha, wakatupa assignment.
Na ilikuwa ni shule gani nafundishwa hapo?
Ni kama chuo tu hivi.
Training center.
Training center. Kwa hiyo tukapewa assignment kufanya kitu, unampa mtu furaha bila wewe ku expect anything. So, yani unampa kitu lakini wewe utegemee kupata kitu baada yake. Kwa hiyo tukafanya ile, hiyo ndio 2017 tukafanya, kila mtu akafanya yake. Akasema nikirudi nataka kuona hii kitu kinaendelea. Kwa hiyo tukaona bora tukiendeleze, tuwe tunasaidia sio watu wadogo wadogo tu na tuende sehemu nyingine. Ndio tukaungana na watu wengine, ndio tukawa ndio Happy Hands yenyewe.
Na nyinyi nyote mlijikuta mko darasa moja?
No, ilikuwa sisi ilikuwa wasichana tu wadogo, ndio tukaungana na mama yetu, ndio tukaanza.
Mpo hiyo training? Na huo ni mama yako mzazi?
Mama mdogo.
Mama mdogo.
Mama mdogo.
Kwa hiyo nyinyi ni ndugu. Na taasisi ni ya ndugu tu ama mmeajiri watu wengine?
No, wako watu wengine wenye kabila tofauti na ndugu zetu, marafiki zetu.
No, no, no. Watu wengine.
Sawa sawa. Na balozi wa Uturuki nyinyi mna uhusiano naye vipi? Ukaribu wenu naye?
Tumeanza ukaribu wetu kwenye hiyo Palestine. Ndo marafiki tuseme.
Yeah, na yeye pia sana yuko katika mambo ya kusaidia na nini, so kaona Happy Hands kazi tunazozifanya, kaona bora tu support.
Sawa sawa.
Na kabla hapa balozi wa Palestine pia kulikuwa kuna balozi wa Kuwait.
Kuwait.
Pia yeye mmoja katika watu ambao tuseme walezi au waliozidi kutusupport as Happy Hands katika mambo mengi. Tulikuwa tunawasaidia ubalozi kugawa misaada kama Muhimbili Hospital, Moi tulipeleka vifaa vile mabeseni ya mama wajawazito siku zile, madarasa.
Kwa hiyo kuna kipindi mlikuwa mlifanya issues zinahusiana na Uturuki ndio mkakutana na balozi wa Uturuki.
Ndio.
Na fursa hiyo hamkutaka kuiacha.
Yes, of course.
Mbona imeleta matunda hiyo kuleta Maher Zain.
Kabisa.
Na hiyo ni mara ya kwanza kumleta mtu mkubwa ama kufanya show ya muziki.
Ndio.
Huwa mnafanya shughuli gani nyingine
Kama matukio hapana, zaidi ya hiyo awareness ya Palestine na
kama matukio hivi?
Matembezi ya
matembezi ya Yemen na misaada mingine. Kwa mwezi wa Ramadhani tunagawa vikapu vyenye vyakula kwa watu wenye kuhitaji kama aha.
Nimetaja vikapu hapo, nimeona picha yenu moja kwenye Instagram yenu hii, vikapu hivi vilikuwa na misosi.
Ndio. Ndio.
Msosi ulikuwa wa kutosha ama ilikuwa tende moja tu na halua basi?
Sana tu. Hapana, ilikuwa tunavyofanya sisi kila kikapu tunajaribu kusaidia familia moja ambayo inawasaidia chakula kwa muda wa siku 15 mpaka siku 10 katika mwezi wa Ramadhani. Kuna mchele, kuna sukari, kuna unga, kuna maharage, kuna mafuta,
Sasa
Kambi.
tambi.
msaada kama huo utatosha kwa mtu ambaye Maisha yake ohohehahe ama ana uhitaji wa kila siku. Maana baada ya siku 15 baada ya Ramadhani atakula nini?
Ndo tunajaribu kwa sababu Ramadhani ndo tunapopata thawabu zaidi na watu wengi wanatoa, na unaambiwa Ramadhani ukimlisha mmoja ina thawabu yake, so at least tunajaribu
Watu wengi wanatoa.
Unafikiri kifanyike nini kwa ajili ya watu wenye mahitaji kuwasaidia msaada huo endelevu? Yaani ukiacha mbali tu ya labda chakula ama nguo, kwa sababu hana njia nyingine, yeye naye anakuwa maisha yake ni ya utegemezi siku zote. Nini kifanyike ili kuepukana na changamoto za mahitaji yake?
labda awareness. Nadhani pia sisi watu ambao kila mara wakiambiwa vitu na faida zake na nini, hiyo itasaidia watu wasisubiri mpaka tu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu ndo wanaanza kutoa tena mihadhara na nini, lakini inatakiwa kila mara watu wazungumze hili ili pengine itasaidia jamii katika.
Na taasisi kama hizo nyinyi mnashirikiana na wengine, taasisi nyingine, ama kila mtu ni kimpango wake na madhumuni yake?
Hapana, kwa sababu kama sisi vikapu vyetu wanakuja labda taasisi zingine wanakuwa wanahitaji, tunawapa, wanaenda kugawa. Kama taasisi mbili tatu hivi tunakuwa tunawapa, alafu wanagawa kwa watu wao kwa njia zao.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kuna watu hawaamini kabisa hizi taasisi ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya zinaitwa non profit organization, eh?
Ndio.
Wanasema zipo kwa ajili ya faida. Sasa faida wengine wanaandika labda tuandike misaada fulani nchi fulani, kije tusaidie watu, misaada yenyewe inakatwa, mnatoa nusu nusu na kwa yenu, au mnadanganya tu, mnachukua watu wawili watatu. Mnawaaminisha vipi watu kwenye dhana hizo?
Kwa bahati mbaya kweli hizo taasisi zipo, lakini sisi tunawaambia watu kwamba sisi sio katika miongoni, na wakitaka kuja labda mtu kama anatoa support anataka kuja na sisi kwenda kugawa hivyo vitu, na sisi sana pia tunakuwa tunapiga picha mpaka watu wanasema kwa nini mnafanya sadaka au mnatoa misaada, mnatoa mnapiga.
Hiyo katika kujionyesha unasema.
Yes, sisi hatujionyeshi. Sisi tunampa yule mtu ambayo aamini kwamba kitu chake kweli kimefika. Hiyo na hata tukitangaza sisi katika hizo social media nani, mtaona hatuoneshi sura wala at least tunaonyesha labda ile logo yetu na nini, wala hatuoneshi wale watu ambao tunawapa, ila tu tunaonyesha uaminifu na au kile kitu watu kimefika sehemu yake sahihi.
Na hii ni kuinspire watu wengine, sio maana yake waone kama huyu kafanya basi. Yani tunaambiwa kwenye dini yetu tugombanie vitu kama hivi. Yani tugombanie katika vitu vya kheri. Kwa hiyo kama unamwona mtu katoa vikapu labda kwa siku 15, unaona toa mwaka mzima labda.
Hapo kwa kugombania hapo. Mlishawahi kugombania kweli kwamba ye huyu ukatoa gari, sisi tunaenda kumpa meli yule, nakwambia.
Tunaanza hivi sasa hivi. Tunaanza.
Naanza baada ya hii tukio la show hiyo kubwa kabisa Maher Zain, nini ambacho kitaendelea?
No.
Utakuwa ni utamaduni wa kuita watu wenye ushawishi kama huo, ama mtategemea na mwitikio wa watu ambao watakapotokea siku hiyo?
Yeah, inategemea kweli mwitikio wa watu wa Tanzania wenzetu watu support ili tuweze kuwaita watu wengine kutoka nje. Na hii pia tunalifanya wacha tu kwa sababu ya taasisi na nini, hii tunaitikia wito wa mama kuitangaza Tanzania katika sekta ya utalii. So pia tunategemea na Watanzania wenzetu watusaidie ili waje kwa wingi, ili watu wajue kama Watanzania pia wako katika vitu kama hivi na waje.
Na hapo nimeona umezungumza pointi ya mambo ya utalii.
Yeah.
Mtampeleka kwenye vivutio vingine vya utalii akija Maher ili kwenda kuelezea, sija akaelezea bana, nimeenda Tanzania nimeperform, watu wameenjoy pale nini, lakini yeye mwenyewe hakupata picha ya vitu vingine hivi.
Yes. Ndio, sisi aim yetu mwanzo tulikuwa tumpeleke katika sekta za utalii Arusha, Ngorongoro na wapi na Zanzibar pia. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu hii sherehe ilikuwa tumeifanya tupange miezi iliyopita, lakini kwa bahati mbaya kuna vitu vingine vimetokeza hatujaweza kufanya, tumebidi tufanye sasa hivi. So pia kutegemea na timetable ya Maher, atakuja lakini hatuwezi kukaa sana. Kwa hiyo kwenda Arusha kidogo itakuwa ngumu, lakini kawaida atakwenda Zanzibar kufanya utalii, lakini kufanya utalii tu haperform kule Zanzibar.
Atakwenda Zanzibar.
Hii pia kaitikia wito wa ni Commissioner of Tour Zanzibar, wamemletea barua rasmi kama serikali ya Zanzibar wanamwalika.
Inamhitaji kule.
Yes, wanamhitaji, so anakwenda kama ni mgeni wa serikali ya Zanzibar katika sekta ya utalii.
Mtampa chakula gani akija Bongo hapa? Ugali?
Okay.
Bila shaka mandazi, chapati.
Ama mtampikia wali? La marage kidogo hivi ili akahadisie huko bana.
Kabisa.
Ile misosi ya kule Bongo si mchezo. Na kuna matukio mengine atayafanya pengine.
Kwa sasa hapana, ile moja tu kubwa, lakini pengine basi siku ya pili kutakuwa kuna event ndogo ya baadhi ya watu, tuta announce baadaye, lakini
Baada ya tukio hiyo
ndio.
Sawa sawa. Mitandao yenu ya kijamii mnaitumiaje katika kutoa taarifa nyinyi? Ipo active kweli kweli?
Yes.
Yes, iko active.
Kwenye Instagram
Instagram yenu inaitwaje?
happyhands_tz.
Sawa sawa, nimeona hiyo happyhands_tz. Na hapa mlizungumza naye live Maher Zain ama ilikuwaje?
Yes,
Yes, ilikuwa live.
Niliona video hiyo.
kwenye YouTube. Yes, Zoom.
Zoom.
Zoom. Na mlikuwa mnazungumza naye nini hapa? Au yeye alikuwa anataka kuamini kweli nyewe mnaniita ama?
Hii ilikuwa kabla
Hii ilikuwa kwenye hiyo Palestine. Walivyosikia watu tunaimba naye akashtuka. Sasa kumbe nina watu Tanzania. Ndio kama elimu kidogo imemnini, kumbe nina watu basi subiri niende. Kwa hiyo wakati tuliongea naye na ilikuwa mmoja katika watu kuwaita huku kwenye Palestine kwa Mama Zain ataongea na sisi live.
Okay.
Na alituahidi kama atakuja, ndio hivyo anakuja.
na aliimba kidogo.
Alimba kidogo inshallah. Sawa. Nitataka kupokea simu mbili tatu hapa tusikilize kidogo mzigo huu wa Maher Zain anakuambia inshallah. Show inafanyika wapi?
Diamond Jubilee Hall, Upanga.
Diamond Jubilee, eh? Sasa watu wakitaka kuja hivi watu wanaanzaje anzaje? Mlangoni hapo hapo tuna watu wanapeana ama ni nini?
Hapana, kwa sasa hivi kuna link wananunua through internet, through online ticket.
Aha. Ambayo mnajua link yenyewe?
Yes, tunaijua, lakini pia tuna namba za simu ambayo mtu akitumia WhatsApp au hata akitumia message ya kawaida tunamtumia message ya welcome note, alafu ina link, so pale pale anaweza kuingia katika hiyo link akaingia kwenye form namba 0716 066 669.
Yes. Namba gani hiyo? Nafikiri nipokee simu namba ya 0222286070 au 02228 60772. Unaweza ukapiga simu hapa tuzungumze hapa.
Gangana, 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 gangana.
Hey, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo vipi?
Mambo mazuri kabisa bwana. Tunao hapa Happy Hands, wao wanasaidia jamii, lakini wameandaa show ya Maher Zain.
Nimewasoma. Nimewasoma, nimewasikiliza vizuri kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo sasa umeruhusu tupokee simu. Bwana, mimi niseme hivi, niwaulize tu swali kwamba wao ina maana kwamba sponsor yao iko tu kwa Waislamu ama na kwa watu wengine tu baki moja. Lakini pili, labda mwisho wake lini? Kampani yao mwisho wao ni lini? Kwa sababu kila kitu kinafanyika labda pengine kwa mikataba na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu weke wazi kwamba labda mpaka lini mwisho wao. Hii ni sauti ya Dan Daya, bodyguard wa Yanga, Dan Daya, Spiderman, Chaka la Chui, hapa hapa 91.3 na Manga mpakani. Pamoja babu.
Sawa, shukrani sana 91.3 na Manga mpakani hapa, bodyguard wa Yanga. Yeye anauliza swali la kwamba mnasaidia Waislamu peke yao ama kuna watu wengine pia ambao huwa mnawasaidia, alafu na uhai wa hii taasisi, yani mtakuwa kwa muda tu fulani baadaye itakufa kama nilivyomuelewa, ama ikoje?
Hapo kwanza naanza kwa uhai. Uhai tunategemea inshallah tutaendelea.
Okay.
Yes, hatutoishi hapa inshallah, Mungu atupe umri sisi na wenzetu. Ndio maana kama sisi kuna taasisi yetu ya vijana, kwa hiyo hata sisi wazee tukishastaafu vijana watashika.
Ndio hivyo nilikuwa nasema kwamba pamoja na nyinyi ndo waanzilishi, lakini si mnajenga wengine.
Yes. Yes. Ndio.
Hiyo ni taasisi ina ajira na mfumo huo.
Yes, vijana.
Na okay.
Ndio kabisa. Yes.
Na msaada?
Haina ajira lakini.
Ndio kwamba
Yes.
haina ajira. Watu wanakuja wanajitolea na maana. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ndio aina ya ajira yenyewe hiyo.
Yeah.
Je, mnawasaidia Waislamu peke yao?
Hapana, tunawasaidia, maana tumesema walemavu wenye imani tofauti, kwa sababu kama labda tunasaidia watu hospitali, hatusaidii Waislamu watupu.
Aha. Watu wenye imani tofauti. Okay.
Okay. Tukienda katika taasisi hii, ni taasisi ya Waislamu, lakini kuna walemavu wasioona wengi kwenye dini zingine ambao kama skuli itasaidia, kwa sababu kuna zile vifaa vao ambao wanavyovitumia, zile machine braille machine na nini ziko kule. Kwa hiyo ni skuli kama skuli, lakini of course kuna kitengo cha dini. Kwa hiyo tunasaidia dini tofauti.
Sawa. Okay, shukran sana.
Kwenye line.
Halo, halo, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Bwana, ipo njema bwana. Kwa faida sikilizaji, hapo unaongea na Mwalimu Fadhili Kumana kwa Matuko ni Tanga.
Ndio, Handeni Tanga. Kwema huko Handeni?
Huko amani imetawala 100%, tasikiza TBC FM.
Safi sana, wanamleta Maher Zain ya taarifa umeisikia?
Bwana, nimezipata vizuri tu. Mingi cha kutaka kumuulizia ni kwamba hizo huduma wanazitoa huko mijini na huku vijijini, chakuweje watu walioko huku vijijini, kwa mfano hapa kwa Matuko au wilaya nzima ya Handeni au mkoa wa Tanga, ni sehemu gani ambayo huduma hizo zinapatikana kiurahisi?
Haya, sawa sawa, shukrani sana.
Haya, asante. Kwa faida ya msikilizaji, huyo ni Omari Mkwazi kwa Matuko.
Okay, sawa, kutoka Handeni Tanga. Bana, mambo ya msaada hiyo, watu wana mahitaji, na je, mnagusa mjini peke yao? Mnagusa tu Palestina, Yemen, Masaki, wapi?
Hapana. Hapana, tunafika Tanga, Arusha, hapa Dar es Salaam tumefika mpaka Rufiji, Kisarawe, yani yes, tunafika vijijini actually hapa, yes.
Okay, pwani huko.
Naam.
Lakini pia inategemea na uwezo sasa kwa kipindi hiko eh.
Ndio. Naam.
Haya, simu moja ya mwisho hivi nafikiri. Mambo?
Bwana, kama kawaida nafunga simu hapo.
Utakuja kwanza, utaenda kwenye show?
Bwana, swali langu kwanza likijibiwa nitaenda. Bwana, unajua huyo mtu aliyekuja ni mtu mkubwa.
Mtu mkubwa sana Maher Zain. Mtu mkubwa sana.
Afrika jamaa anatingisha, Tanzania anatingisha, dunia nzima.
Dunia nzima.
Sasa nilikuwa nauliza kiingilio ni shilingi ngapi? Ni hayo tu, Shehu Kaskasi na chia rais.
Sawa sawa, huyu ni Sheikh Kaskasi kutokea Kibaha huko Pwani. Simu hiyo ya mwisho kabisa. Yeye bwana anahitaji kufahamu kiingilio. Kiingilio sasa hapa, maana ni mtu mkubwa huyo.
Kiingilio ni kuna categories tofauti. Kuna ya 50,000 ya regular
Okay, hiyo watu wote wote wa kawaida kawaida.
wote wote, yes.
Wakina DJ Omi hao.
Na kuna ya 200,000 ya VIP na 300,000 VVIP.
Okay. Kwa hiyo inategemea na madaraja ya watu na uwezo wao.
Ndio. Na pia sasa hivi tunawafanya ofa kwa meza chache ya VVIP, watu wanane wanalipa 2,000,000 badala ya kulipa 2,400,000. Lakini meza ziko chache, kwa hiyo wanaotaka VVIP 2,000,000, meza ya watu 8.
Tukio linafanyika Diamond Jubilee.
Diamond Jubilee, ndio.
Okay. Kwa hiyo ndo hakuna longolongo, saa 1 mpaka saa 4 5 kila mtu ende kwao akalale.
Kamaliza kabisa.
Akadisia akaweka historia.
Na alikuwa hajaja tena atasikia habari. Asitulaumu.
Habari utakuwa nazo.
Naam.
Sawa. Tuwashukuru sana kwa maongezi haya.
Asante.
Asante sana. Tulikuwa tu tunapenda labda kutoa shukrani kwa wadau au sponsors wetu na watu ambao walezi wetu au organizer wenzetu. Kwanza kabisa tunapenda kushukuru serikali na Wizara ya Utamaduni imetusaidia sana katika kumuita mgeni rasmi kuja hapa na kutupa vibali tofauti
Na lazima kulikuwa na mchakato hivi.
kabisa. Ya, tumefanya
Kwa hiyo palikuwa na nenda rudi kidogo, vitu fulani, lete hiki lete hiki na kupeleka wizarani BASATA bila shaka.
yes, sana ndio BASATA.
Okay.
Tulianza wizara ndio wizara mwisho tukafikia BASATA, na pia umetusaidia sana. Tushapata vibali vya kufanya tamasha, tumepata kibali cha kuingia mgeni msanii Tanzania.
Wao ndo wanatoa hao.
Yes, wamesponsor wao ndio.
Okay.
Yes.
Haikuwa shida sana lakini.
Sio shida sana, tunashukuru sana serikali yetu sasa hivi, alhamdulillah tuko vizuri, kazi inaendelea.
Sawa sawa.
Okay, na organizer na
Alafu kuna ile moja ulisema, ulizungumzia ukasema ndio tunaendeleza nayo yataka mama.
kabisa.
Hivi rais watu wote sasa hivi wanamuita mama tu. Na ina maana hiyo kwamba ukitaja mama ni rais sasa.
Ni rais yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na wape wanawake
Hiyo inatokea hiyo, hata washikaji maskani, mama anasemaje bwana, masuala machinga, mama aliahidi kitu fulani, kwa hiyo mama ni maana yake rais.
na tuna yes, ni rais wetu.
Haya bwana, kwa heshima hiyo, lakini ni rais.
Tunataka tumpe salamu kwamba watoto wake tuko naye pamoja na tuna especially wanawake kabisa yani.
Kwa hiyo umeshakuwa mtoto wa mama.
Na tunapenda pia kushukuru organizer wenzetu Al Irshad Nursery Primary School, Human Relief Foundation, Ubalozi wa Uturuki, Turkish Airline, GSM, Azam, Asas, Dafresh, na Kings Music na wengine.
Na wengine.
King Music sasa hiyo ya Alikiba.
Yes, ambayo ni yeye ni sponsor.
Alikiba. Yeye amesema anakuwa sponsor tu.
Yes, yeye anampokea mgeni.
Watakuwa na jambo lao wale, hatuwezi jua. Hiyo kadi lakini hapa inasemaje hii kadi? Hii kadi itakuwa ni yenu pia hiyo. Mbona unashangaa tena hiyo?
Yeah, pia kabla sisahau tulikuwa tunapenda kushukuru pia moja katika sponsor ni TBC.
TBC nayo tunashukuru vile vile.
Yes, sana. Moja katika sponsor pia wao sasa hivi washakuwa kabisa.
Kwa mshatupa hiyo. Sawa, inasemaje? Mbona umeshangaa tena hiyo Yusra?
Nitakiwa isome au?
Isome, inasemaje?
Name three people that you are most grateful for in your life. Taja watu watatu
Ambao unawashukuru sana pengine kwa katika maisha yako.
shukuru sana maisha. Ki Happy Hands.
Hamtajua mwenyewe wewe Happy Hands, wewe maisha yako ya kawaida.
Ki Happy Hands.
Na mama pia, mtoto wa mama utasema pia.
Ki Happy Hands.
Katika maisha yako kwa ujumla unaweza ukagusia humo kama ilikugusa hiyo Happy Hands.
Maisha yangu mimi. Happy Hands, labda niseme katika watu ni wale walimu waliokuja, napenda kuwashukuru. Napenda kumshukuru mamangu kwa kunisupport chochote kizuri nachokitaka. Na group yetu yote ya Happy Hands napenda kuishukuru.
Na mama, mtoto wa mama naye Zainab Bonamey, eh?
Ndio.
Zainab Bonamey. Nimetamka vizuri?
Sawa sawa.
Na hiyo sound ya Bonamey ama hii nimeleta India hiyo Bombay kidogo.
Kabisa, yani kinyumbani kabisa umetaja.
Okay. Haya Zainab, watu watatu katika maisha yako.
Mbona kidogo?
Inategemea, wapo wengi lakini watatu sasa.
Yes, napenda kwanza kumshukuru mamangu mzazi ambaye pia alionilea akanipa ilmu. Napenda kumshukuru dadangu ambaye anasupport katika mambo mengi sana, hata katika hii Happy Hands, na anaitwa Khadija Nuru.
Dada ni nani? Na mama?
Yuko hapa dadangu pia.
Okay.
Yes, yeye ndo mwenye shule Al Irshad.
Dada ndo huyu. Dada.
Mtu wa tatu pia namshukuru mume wangu Dr. Atas. Yeye pia bila yeye kutupa ruhusa na kutu encourage kama hivi nisingeweza kufika hapa nilipo.
Dr. nani?
Dr. Atas.
Atas. Bwana Dr. Atas, shout up to you bwana. Umeruhusu kina mama wafanye yao hapa. Sawa, shukran sana na kila laheri.
Asante. Asante sana.
Sawa sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.